Karibu sana na tufanye amani. Hao wengine ambao wanaona warembo hawa, wamama hao wa heshima, wanaomba kiti cha women rep. Na mko wengi, asanteni sana, Mungu awabariki. You can wave to the deputy president and sit down. Thank you very much. Kuna mmoja hapa ama ni wa protocol? Oh, ulikuja mbele nikafikiri unaomba kiti. So na hivyo ya rais yangu yatakuwa ni machache. This thought ya kuja kuleta makanisa pamoja tulifundishwa na rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi sana sana kwa hiyo position yenye niko naye huwa nakaribishwa kwa makanisa. Na nikasema nikitaka kutoa deni ya hapa nyumbani tulete makanisa pamoja. Tuko na makanisa tofauti hapa. Kuna AIC hapa, kuna Pentecost ingine iko hapa, iko PMCA, hata wengine hawajui kupronounce PMCA, wanasema PMCA, Peace and Mercy Church of East Africa. Tuko na AIC, tuko na Catholic Church, tuko na SDA, tuko na makanisa yote. Kuna ingine inaitwa Worldwide, ingine ya dunia mzima wako hapa. Ni kwa sababu ya hiyo umoja ndio huyu mhubiri leo alihubiri kusema tusishuke. Na mhubiri, si unajua mimi sishukingi, si unajua wakati ule mwingine huyu mhubiri alikuwa akiniombea sana, he has been my prayer partner. Lakini siku ile niliomba ugavana akadrop akasema hapana, hii ni quest maombi, wewe wacha tu, wewe enda, kwa sababu aliona mimi siendi mahali. But again Mungu akafanya kazi yake. So mhubiri nakwambia, ule Mungu alinisaidia siku ile, mwenye ulikuwa unaona ni kama hataweza, this time tena ataweza, na tutarudi tena, itaendelea vizuri. Kwa hivyo tunasema makanisa tunawaheshimu na tunaheshimu ujumbe wa leo ambayo ilikuja, sisi tufanye kazi pamoja. For your information, DK ambao mnafikiri sasa yeye ndio tunashindana na yeye sana kwa maneno mengi, alikuwa kwangu asubuhi, mtu ya kwanza kabisa kunywa chai na kukaribisha naibu wa rais alikuwa ni huyu DK. Piga yeye makofi tafadhali. Hii vitu vingine ya kushindana ni nyinyi ndio mnaleta, sisi wenyewe hatuna hiyo maneno. So hatutaki maneno ya nyinyi kutuwekea moto changamoto mingi mpaka tukosane kusalamia na mbunge yangu ama seneta yangu ama women rep yangu. Hiyo tumekataa. Tuende kwa mambo ya mtumishi wa Mungu, na nitakuwa mstari wa mbele kufanya kazi na kila kiongozi ya Uasin Gishu. Kwa hivyo DK, wewe kama unafikiri kumekuwa na shida mingi, tusameane na kusamea, alafu tuende mbele. Najua hata mimi ni mkubwa kwa umri, hao watu wote hawa, hata Madango ni mdogo kwangu. Kwa hivyo lazima nikae nikuwe baba, alafu tufanye kazi pamoja. Na ukitaka tuweze hayo maneno yote, kuja kwangu ama nikuja kwako tukunywe chai, saa ile wa jamaa yako wenye wanapiga nini hapo wanaona. Ndio wajue kumbe kweli hawa watu ni moja. Sisi we are brothers, we are sisters, tuko kwa kaunti yetu ya Uasin Gishu. Na kwa sababu president anatoka hapa, jana na wa MCAs wengine tulikuwa mahali inaitwa Isiolo, na tukaona yale president amefanya pale ni ajabu sana. Vile president anapendwa nje ya kaunti hii ni juu sana, mpaka nilikashikwa na wivu. Waborana wanasema for the first time president ametupatia nafasi ku hold national event huko kwao. Tumepewa majina, wamepatia makadi, ID cards, wanalia kwa macho yao kusema sisi na president ni mtu mmoja. Alafu sisi watu ya nyumbani lazima tukue mstari wa mbele. Huyu sio rais ya kawaida, huyu ni rais ambaye anasukuma mambo. Sisi tunaangalia tu maajabu. Hii Singapore imefanyika, ishafika kwetu. Kwa hivyo tunaomba hivi, wacha yetu. Haya. Bas, hata nyinyi watu ambao mkitaka kuja hapana kuja kwa hiyo style. Mi biik changoro biik cheechen komoche koryok, ngot imeche iryoku inyo komutyo, mewarir, makoi kechamun amu len sait kanamin iwo. So anan ne okwek kasome biik chokionetkei oryoku mi kandoik kaikai. So asanteni sana, sikia maneno yake pale. So nilikuwa nasema huyu president mambo ambayo anatufanyia Your Excellency ni mambo ya ajabu. Na kwa sababu trend ya siasa ni kwamba wakati wa Moi, haya pole pole, tunataka mama chief amsaidie. Sawa sawa. Okere akwek kokororon ng'alech anan makororon? Oyoni ng'al cheu cho? Bas, lakini amache kekosi amu wakanda na kotindo ng'wonindo fulani, okoshi sinyomwawech sikotar president ng'alekyik. So wacha niseme the last statement, Your Excellency, kwamba historia ya hapa ni kwamba kuna wakati President Moi akikuwa vice president alikuja akafungua kanisa hili. That was in 1971, 71, 72.
Alafu imesema kwamba after many years wewe pia umekuja hapa. Kwa hivyo kuna likelihood, na mimi naona jinsi nakujua na jinsi naona vile nategemea Mungu, ile rais baada ya William Samoei Ruto mwenye atachukua ni Mheshimiwa Abraham Kindiki, Professor, Deputy President. Na sisi kama Uasin Gishu tutakuunga mkono unapofanya kazi, na pia utarudisha mkono baba, utarudisha mkono ukienda kule juu. Kumbuka mahali pawa imekaakaa sana hapo hivi, tafuta moja hapo kwa hii kaunti ambao unajua mnajuana na yeye zaidi, na mimi najua utacheza kama wewe, si namna hiyo ama namna gani, ndugu zangu? Kwa hivyo, kwa heshima kubwa, watu wa hapa nyumbani na makanisa na wakulima na majirani wamesema hautaenda nyumbani bila si kubariki wewe, na tutakubariki. Ningependa mlete zawadi ya Deputy President. Oh, sorry, poleni. Karibu niwaje Susan. Najua Susan hatujatembea na Susan sana, lakini nikikuja Nakuru huwa nakupigia debe sana. Tulikuwa Kabatini kwa Deputy